Mambo ya nyimbo pila linalopigwa Yanga babu kubwa, I love you Yanga. E bwana, tupate burudani kiduchu wananchi. Twende twende twende, 2 3 3, twende. I love Yanga, I love Yanga, Young Africa.
Ni mashabiki wa Yanga kama unavyosikia, hiyo ndio burudani yao. Hebu enjoy kidogo.
Young Africa. We win it together, we lose together, we are young Africa. We win it together, we lose together, we are young Africa. Hello, hello, young Africans. Hello, hello, young Africans. Kila kako ni katamu sana. Hey, young Africans. Duniani kanatajwa sana. Young Africans. Kajina kako ni katamu sana. Young Africans. Duniani kanatajwa sana. Hey, Young Africans. Twende! Bend like heart, bend like heart, bend like heart. Yeah, hey, hey, Yanga bend like heart, bend like heart, bend like heart. Hey, hey, hey. Mimi bwana, kutokana na sauti yangu, labda niwaambie, mimi ni bonge la msanii dunia nzima hajatokea. Hivi wewe mimi unifananishe na Chris Brown? Chris Brown ukimwambia piga kigelegele ataweza? Umwambia piga alafu hajaimba ataweza? Lakini mimi kigelegele natwanga na nyimbo ninaimba kutokana na sauti yangu. Mimi sauti yangu inatembea kwenye rege na rege ninaiwezea vizuri sana. Niwaambie tu wapenzi wa klabu ya Young Africans wamepata mtu sahihi kabisa anayeishangilia Young Africans. Niliyeipenda mwenyewe bila kuandikiwa barua, nimeipenda mwenyewe bila ushawishi wa mtu, ni mimi mwenyewe toka ndani ya moyo. Baba yangu mimi ni wa upande wa pili, lakini why nilipambana pamoja na kupigwa makonzi manini. Leo hii yeye mwenyewe anasema tu mwanangu umepambana, ila sema timu yako sasa hivi iko vizuri. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba mimi kinachokifanya ninafanya kitu kinatoka ndani ya moyo, miongoni mwa watu wanaoamini kwamba Mungu yupo duniani na mimi nimo, kwa sababu ukiachana na hiyo kuna nyimbo nyingine hii hapa, sikiliza, nayo ni reggae. Twende wananchi, twende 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 twende. Love you Yanga. Ila nalopigwa Yanga babu kubwa, ila nalopigwa Yanga babu kubwa, ila nalopigwa Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga babu kubwa, ila nalopigwa Yanga babu kubwa, ila nalopigwa Yanga babu kubwa, ila nalopigwa Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga babu kubwa, Yanga yo, Yanga yo, tunapiga chenga nyingi Yanga yo, Yanga yo, Yanga yo, tunapiga chenga nyingi Yanga yo, Yanga yo, Yanga yo, tunapiga chenga nyingi Yanga yo, Yanga yo,
Yanga yo, tunapiga chenga nyingi Yanga yo,
Bwana tunacheza kama mbele
Yanga, wananchi tupige kelele Yanga, shangwe na vigelegele Yanga,
Yanga, Yanga, Yanga, GSM Fantastic. Bwana wanangu, wananchi, pira nalopigwa Yanga babu kubwa, pira nalopigwa Yanga babu kubwa, pira nalopigwa Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga babu kubwa, hey, pira nalopigwa.
Tumeachia ngoma mpya. Tumeachia ngoma mpya na mashabiki wa Yanga wanaipataje sasa hivi?
Nyimbo zetu kwanza niwaambia kwamba nipo mimi na Mtutu Mtutwe na kuna dogo mwingine tena msanii wa Singeli. Baada ya kuona mimi nina kipaji akaniambia, bro, naomba uimbe na wewe Singeli, wewe njoo unaweza.
Anaitwa Stallion. Kwa hiyo nikaimba naye wimbo wa Singeli unaitwa Yanga Yangu. Yanga yangu, Yanga yangu, Yanga chama langu. Yanga yangu, Yanga yangu, Yanga chama langu. Basi nyimbo zote niwaambia kwamba ziko YouTube. Ukiingia YouTube, ukisearch nyimbo za Kigelegele utazipata sambamba na Mtutu Mtuto. Ukiingia kwenye YouTube channel ya Mtutu Mtuto utazipata ngoma zetu. Ukiingia YouTube ya Kigelegele Yanga utazipata ngoma zetu. God bless my team.
Yes.
We win together, we lose together.
Neno la mwisho kuelekea dabi.
We are Young Africa. Neno la mwisho kuelekea dabi niwaambia kwamba kwanza poleni sana mnaomaliza pesa kwa waganga wajanja janja. Maisha ya tumoshimoshi kwenye kipindi cha Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani hayana nafasi. Maisha ya tumoshimoshi hayapenyi. Kumbuka tumetoka kwenye kipindi cha Kwaresma na bado kuna watu wanaendelea kufidia zile siku ambazo walikuwa wafungi, na tupo kwenye Ramadhani. Kwa hiyo mimi niwaambia kwamba tulieni, ogopa matapeli, Mayele hakabiki, ogopa matapeli, Mayele hazuiliki, sio kwa madawa, sio kwa pesa, sio kwa nini.
Hazuiliki, ni kweli.
Hasa kama ni pesa, GSM ana pesa. Kama sijui ni kula vizuri, kulala vizuri, wanakula vizuri, wanalala vizuri. Niwaambie Makolo, niwaambie kwanza huko mliko kwenda, walikokwenda huko najua watarudi na stress.
Na wana magodoro ya GSM sasa.
Sasa mi stress yao wasituletee sisi. Tunapiga mpira pasi, tunaangalia nyavu, watu wanakula matobo chwau. Jamani. Sasa ndugu yangu Julio Kiwelu, vipi? Yote. Yaani mlichobakisha nyie timu zingine sasa ni kutafuta, yani kwamba kujulikana tu kupitia Yanga, kwa sababu Yanga iko on fire. Mtulie.
Oyo!
Wananchi, tukikutana na Makolo wanakaa wakai.
Hey! Wanakaa!
Wanakaa wakai.
Wanakaa!
Makolo mlibwaji. Twende tuwaulize. Makolo mlibwaji. Tena Makolo mlibwaji. Tukutane tarehe 30. Bwana, kuna bila kabla mjamaliza, kuna rafiki yangu mmoja tulikutana kwenye mitandao ya kijamii, mara akanipigia simu akaniambia, bwana Kigelegele, kutokana na kaka na support unaoifanya kwenye klabu yetu ya Young Africans, bwana mimi nina zawadi yako. Sasa mimi nikasielewi ni zawadi gani, nikamwambia tukutane wapi? Uwanjani. Sijui kwa njoo njoo njoo. Huyu hapa.
Njoo, njoo mwanangu.
Yaani mimi Kigelegele nilikutana naye kwa jina anaitwa G Love Sendo Zioji.
Kwanza unajitambulisha majina.
Ukiingia mtandaoni ukisearch G Love Sendo George utaweza kuona pale. Nilikutana mtandaoni Kigelegele nikamwambia kwa jinsi unavyoipa support timu yetu ya Yanga, mimi nitakupa zawadi ya kuvaa kiatu ya kuvaa kwenye chupa yako mpya. Huyu ni shabiki ambaye anapaswa kuangaliwa kwa macho matatu. Klabu inapaswa kumwangalia kwa macho matatu. Ni mtu ambaye anaacha mambo yake, anasafiri na timu na anatamani pale timu itakapofanya vizuri kwenye klabu bingwa, watakavyokuwa wanaenda nje ya nchi, waweze kuenda naye apeperushe bendera ya Tanzania na peperushe bendera ya Da Young Africans, timu kubwa. Hii ndio timu ya kushabikia. Ukiweza kushabikia timu nyingine, hamna timu nyingine tofauti na Yanga. Hii ndio timu ya wananchi. Sisi ni wananchi, tunaishi kiwananchi. Nikamwambia nitakupa zawadi ya kuvaa kwenye ngoma yako mpya ambayo utaperform.
Naomba tukione.
Na natamani atakavyo siku ya mwananchi aweze kuperform kwenye hicho kiatu.
Anti tukione.
Nikaenda dukani nikanunua kiatu mpya aina ya Vepe Maxi.
Yes, safi.
Nikanunua bei kubwa sana, nisukuma kioo nikanunua bei kubwa sana, nikaweza kununua, nikaweza kumletea. So maigizo bro. Mimi mpaka mwenyewe nimemwambia kuamini, ananipigia simu namwambia nipo VIP B hapa njoo. Nikamwambia njoo, akasema hii zawadi naomba iwe fundisho hata kwa watu wengine na watu waweze kuona.
Mimi pia na zawadi.
Hii hapa zawadi ambayo nimeweza kumnunulia, nimeweza kununua hela nyingi sana, ambao ni kiatu ambayo Vepe Maxi, hii hapa Vepe Maxi OG, Vepe Maxi nikaweza kumpatia.
Mimi pia na zawadi. Mimi pia na zawadi.
Asante.
Ndugu yangu, zawadi yako hii hapa.
Naam, naam. Mimi niseme kwamba
Huyu kuna mwingine anasema hapa na zawadi anatoa hapa hapa.
Mimi pia na zawadi. Mimi pia na zawadi hapa. Mimi nataka nigaramie birthday ya Vigelegele, nitanunua keki, nitatoa na viatu, na hapa sasa hivi natanguliza shilingi 10,000 hapa. Nampa 10,000 kama kutanguliza. Lakini sasa hivi ninachosema ni kwamba kwenye birthday yake kuanzia viatu, si nini, nguo atanielekeza mimi, kila kitu nitatoa. Kwa sababu unachopambana tunakiona.
Tunaona baba unapambana sana, unapambana sana.
Anapambania timu yetu ya Da Young
Mimi niseme nashukuru sana.
Unapambania sana, sisi wenyewe tunaona.
Africans. Hongera sana ndugu yangu, hongera sana.
Tunaona
Asante sana, tutapeana namba.
Kazi yako tunaiona, hongera sana ndugu yangu.
Tunaona.
Bwana, kwa hiyo ndugu yangu nakushukuru sana.
Haina noma, tuko pamoja sana.
Okay.
Sisi tumeona.
Mimi jamani niseme tu asante. Kiukweli mimi nilikuwa najua ni maigizo, lakini asanteni sana, nashukuru sana. Asante.